Mimi ni kama samaki ametupwa ndani ya maji, sababu agenda ya bottom up model katika dunia yote is pro common man and is an agenda of equality and prosperity of the common man. Kwa hivyo, Your Excellency, the choice of this agenda, this model, I can count you as one of the few brave African leaders to follow that route. I'm saying so from the labor world. Sababu ukienda US, all the labor unions wako na Democratic Party. Sababu Democratic Party will always talk of bottom up, middle out economic model. Sababu in those economies matajiri wameshikilia kila kitu huko juu na wameweka mzigo kwa watu wa kawaida. Na kura ya 2022 haitakuwa kura ya siasa, itakuwa kura ya kufanya mapinduzi ya uchumi ya kila mtu katika Kenya, sawa sawa. Na sisi wafanyikazi, na unajua mimi naheshimiwa sana na wafanyikazi, tuko na wewe 100% kuhakikisha kwamba wewe umechaguliwa kama rais, na within 100 days, vile Kibaki alifanya, within 100 days Kibaki alipatia watoto wa Kenya free education, si ndio? Na tukawa na CDF, si ndio? Tukawa na small medium enterprise kama bodaboda, si ndio? Na tukakuwa na katiba ile imetoa ung'atuzi. Your Excellency, we want to believe that you will be a record breaker as the fifth president of the Republic of Kenya. You will set an agenda that will never be broken by anybody in terms of improving the economy. The elections of 2022 is about the economy, the economy, the economy. And United Democratic Alliance, as I finish, I believe it is going to be the most stable political party that will see every generation of elections in this country.